Wakati nimekuwa nikichunguza moyo wangu 2023, hata ukiangalia wimbo wangu pale mwisho unasema natembea kwa neema. Na I didn't want to live in drama in 2023. I don't want controversy. I don't want any clout chasing or anything. I just want God. So nikaona ni vizuri kama kuna mtu nilimbash online. Unajua mimi nilikuwa nakujia mtu yoyote mahali yako, in case ukosee mtu, mimi nakukosea pia na kukujia. I'm sorry kwa wale ambao mlifeel nilienda overboard. Kama Andrew Kibe alikuwa anatusi watu, nakumbuka anawaita motherfucker, labistic shit, kanothia.
Ndo hii, shika, shika nini? Shika Justina, don't cry. It is well. Hii interview imekuwa too long and I wish you all the best. Watu washasikia. Justina amechange. So si vile mlikuwa mnamuona, she's a changed person, she's a new creature. Hey, what's up, good people? It's me, your queen of content, Trudy Kitui, and welcome to the best online TV show. Guys, today niko na Justina Syokau, Madam 2020, and you all have been seeing videos on social media akilia hapa na pale. So nimeamua kumtafuta nijue ni nini inaendelea, shida iko wapi, because hatujazoea kuona Justina akilia, but now she's here. Wacha tujue anaendelea vipi. Justina, mambo vipi?
Poa sana.
Uko poa?
Mm.
Hey, leo unakaa uko down.
Siko down. It's like umeni hijack. Nimetoka maombi. Tulikuwa mlimani jana usiku. Tulikuwa maombi. So saa hizi napaswa kuwa nimelala.
Ulikuwa mlimani?
And also I'm going also again kwa mchungaji mwingine ameniambia niende aniombee and we know each other, so namjua, so siwezi ombewa na mchungaji sijui. I feel that I really need a lot of prayers. I need to soak myself in the presence of God. I really need to come back to the presence of God. I feel like watu vile tu ni bash na feel nikaa ukweli. As in like it's like I went astray. So kwa wale watu wananijua, wanajua nimechangamka sana. Mi napenda vizuri kuchangamka, kucheka. Nafurahi wakati nimefurahi hivyo. And then also entertainment part of it. I have been an entertainer and I love that because people are happy in the streets when I'm watching, even in churches, wherever place I go to minister now. It's not like when I was not known. You find people are celebrating me, even the old women, even the young generation, they are celebrating me because I'm making them happy in social media. The same time, I'm comical and I'm making people happy with my dance moves. People are happy with my talking. People are happy vile naongea na courage. Kuna watu wako happy, but still there are people who don't understand social media ina run aje and stuff like that. And also kuna watu maybe wana feel nimekosea, and then I've been approaching God and telling God, "God, I just want to know what's happening in my life, what's popping in my life," and the grace of God, you cannot just move on with like I really need to come out of darkness. I really need to come out. I'm coming out, and already I've come out of social media clouding. Cloud, watu wanasemanga mi ni cloud chaser. Me, I'm not a cloud chaser. It's just I'm just a real woman. I'm real me. What I say is what I say. It's me. But now, as in like, if people don't understand, I have to chill. I have to calm down. As a born again person, I think mostly I do also programs of marriage, and you know how they are. And people, you answer every question people ask in TV, in social media, in my online platform. But now, if people don't like it, why will I continue doing it? I don't need to continue doing it. I've written also a book about marriage and counseling and bedroom matters and stuff like that. I've written a lot of things, how to attract a man, how to attract a woman, and how to wipe yourself back in marriage, how to kuweka moto katika ndoa yako na vitu kama hizo. But unakuta watu wengine hawaelewi kwamba nilikuwa married. Wanasema, "Hey, wewe enda uolewe ili ukuje tu advise," and also wengine wana feel nikaa nimevuka mipaka wakati nawafunza vitu za nyumbani. So what I'm feeling is that I can just say that I'm very sorry kwa wale ambao mnaonanga nafanya marriage programs, ninakuanga nimeitwa kwa hiyo kipindi. Na wakati na advise watu, I advise according to what I've been asked. People, you answer them in TV or radio, whatever they have asked. And I'm sorry if Ulikutana na mimi kwa mtandao and then you felt that I am no, I'm no feel, you're not feeling Christianity in me when I'm talking that thing. When it comes to marriage, we talk about spirituality point of it in marriage. And we talk about the bedroom matter. Bedroom matter, it needs you to teach people. Okay. And I'm sorry. Kwa wale ambao walifeel I'm overboard, I have written a book about it. So that is why I was doing it.
Okay, Justina, before tufike
And I'm sorry. So kuna pia, I'm sorry. Yeah, you can ask.
Okay, before sasa tufike hapo kwa sorry, you've been quiet for some time. Na I think the last video tulifanya ilikuwa about the ulikuwa umeongeza nyash and everything. Umeenda ukatulia kabisa, then now umerudi back, but umerudi ukiwa una apologize, ukitaja watu wenye ulikosea, unasema maisha yako haiendi vizuri, your life is not moving, you're not getting even jobs and everything, your son has been sick and vitu kama hizo. So maybe tuanzie hapa. Ni kitu gani kimefanya ukaamua now you want to apologize to those people maybe wenye ulikosea, wenye ulikuwa una bash, and also whatever you are doing, was it true history ya nyash and everything? Labda utuambie Justina, ilikuwa ukweli? Because saizi umeamua kukaa chini, umeamua kuambia watu hutaki vitu controversial tena, hutaki clout, hutaki nini. So tell us, hizo vitu zote umekuwa ukifanya zilikuwa za ukweli ama zilikuwa kiki?
Naweza sema kwamba mwaka huu I really did a good song and people received it in a mighty way. But now from January, I've been battling with sickness. My son, I've been sick. And then in ile, you have to keep it secret. You have to keep it calm as an artist. You don't want to tell people what you are going through. And also, you go broke because of sickness. You remember when I was sick in 2021, I really ran broke. So sometime because I was sick in 2021 and I went broke, I could not come back again and tell you guys, oh, my kid is sick. Can we come through? I don't know what is happening with my son. No, I just kept it to myself. I just said, oh, we need to pray. And we have been praying, by the way, with a lot of pastors for my son to be okay. I've been fasting and praying. All the years I've been fasting and praying. The people who know me, the real me, I'm a church person. I'm so committed in the ministry. But now in social media, some people, they misunderstand me. When now I'm quiet, they don't understand where I am. They are asking, Justina ako wapi, alimalizika ama aliisha. Mimi sijaisha, niko katika huduma na bado pia nimekuwa nikifanya kazi chini chini. Na wengine pia walinipigia simu makampuni wakitaka kufanya kazi na mimi kutoka January pale. Lakini unakuta wakati mwingine mtoto wangu ni mgonjwa, anawekwa oxygen. Sasa utaenda kufanya kazi? So unapata naona ile commitment sitakuwa nayo. Maybe hata nahitajika ni stream live, tuuze mashamba, sitaweza. So nikaona it's very good for me to chill, to just take a break, get myself together. My kid, even by January, he didn't go to school. So by this term, at least he is going. He is going to school. Kuna sometime anarudiwa na ugonjwa, but nashukuru Mungu ya kwamba ni mzima na ako sawa, lakini tumuombee apone kabisa. So that one, when I was staying in the house, I felt that I need to be forgiven, because wakati unakaa chini unajisikiza, ndio unakumbukanga, ah, kwani niliambia fulani nini? Kuna wakati umeona Pastor Ezekiel ameshikwa, unakumbuka?
Yeah.
Wakati alishikwa ukapata kila mtu anamuongelelea nini nini, mimi nilikuwa namuombea by the way. But now kuna siku nimefanywa interview. So kwa pale kwa interview nikaulizwa maswali mingi, ni nini hukukwaza? Mimi nikasema tu mimi nampenda and namuombeanga, but kuna kitu ilinikwaza kwake ya kwamba single mothers alisema hawana nyota ya kuolewa, ya ndoa. So I felt offended by that and I said it's not right for a pastor to say that, because us single mothers, we still need a room in the church. We need to be impressed and we need to be having a voice. We need to be able to be in the praise and the worship, to be in tuchukue sadaka, tutaonekania wapi pia? We need to usher, we need to even preach and to do the ministry. Now when it comes to a place where pastor anasema single mothers hawana nyota ya ndoa, inamaanisha kwamba even participation in many things, it is not possible.
And I've seen a lot of churches, unakuta when you are a single mother, you don't get a chance because it is family oriented church. Being single, like myself, I was married with a big wedding. But now, failing in marriage, it does not mean that I was a loser or a bad person. So also there are girls who got children when they were young, when they were innocent. Some people, they got children from their fathers, some from uncles, from boyfriends who left them in school. And they are frustrated when they go to ministries where they are not appreciated, where they are being told, "Una nyota," atajidharau na atafeel it's like ako intimidated. We need, in Kenya, we need to value everyone. People, men, there are men who are single also. We need to appreciate everyone. Those who are married need to embrace the single and know why is this person single, and also embrace them. Let them heal. There are people who are going through a lot. Like me, I came out of my marriage with a lot of stress. Nilifukuzwa, tukalala kwa mastreet, tukakuwa na mashida mingi sana. So, na nikakuwa na a lot of bitterness. I was going through a lot. So when I see people talking about singleness, there are people who are going through a lot, who went through violent marriage, who went through, maybe you were married by this person who was an womanizer or something, something which was so bad. Maybe you were treated very disrespectfully. But now, as in like when a man of God speaks and says single mothers hawana nyota ya ndoa, inamaanisha ya kwamba sina chance ya kuolewa tena.
So ilikuuma sana.
Napaswa kurudi. Yeah. And wakati niliongea, watu wengi kwa comment section wakasema unapaswa kuenda uombewe urudi kwa bwana yako. You know, you cannot just go marriage back to a marriage which was not working. A marriage which you were ulidhalilishwa, ukaaibishwa, mwanaume analala na everyone, na not because you were not available. And somebody who is also even disrespecting you before his family. And somebody who is disrespecting you in many ways. And somebody who is beating you even and humiliating you. Somebody who made me even to be talking a lot. I used not to talk a lot.
For real?
Yeah, I was not a talkative person, by the way. The people who know me when I was working in Kijabe Hospital, I was just a spiritual being, nothing, no drama, no nothing. Because now I was working before he got me, and I was also singing. So, yani humiliation na inakufanya ni kama umepigwa chini confidence. So coming up again as a lioness, picking up myself and coming up, it's not easy. And also facing these people who have a lot of hatred, wanasema, "Una sura mzuri, una shape." You know, in social media you meet people who are rough. People who can, wanaweza kukurarua moyo. Na ninajua kuna wasichana wengi ambao wako pale nje, ama maybe you have seen even single women who have no children who are preaching. Watu wanawaita lesbians. Watu wanawapea majina mbovu because wanaona mtu amesimama. You know, we cannot go sinning for peace to reign. Like me, I cannot go sinning for you to clap for me. I will never sin. It's either people tell me anything they want to say, but I cannot sin before the Lord. So when it comes to bashing, people have been bashing us a lot. So I am just saying, if Pastor Ezekiel, just questioning him, cautioning him about what he said about single mothers, about hawana nyota ya ndoa. Ni ukweli hatuna nyota ya ndoa kwa sababu tuliwachwa. Na maybe the frustration which got us, you know, is in like kwa street ni kurough.
But kuachwa mara moja, does it mean hauna nyota? So you can still get married again.
You can still get married again. You can still get married again. And people are even, in fact, a friend of mine, she is getting married again in 12th of August. And I'm celebrating because the first marriage, she was beaten, hata ako na mapanga, alidungwa mpaka wakati mimi nashona nguo pale kwa duka yangu, alikuwa ananionyesha vile alidungwa na bwana yake. Na walikuwa, yeye ndiye alikuwa ana contribute pesa za kujenga plot na huko Ruai. So, yani amedungwa mpaka huku uso. Yani amedungwa visu ndizo unaona. So mi nilikuwa nafikirianga maybe alipata accident, maybe. But ni kudungwa dungwa, aliniambia now the house ilikuwa imewekwa ile waya ya stima juu. You understand? Na kwa mlango kulikuwa kumelockiwa. And then hakuna mahali angetokea.
Hawezi toka.
Anapiga nduru, watu hawana mahali pa kuingilia. So hizi nyumba watu wanaendanga kujenga na huko mbali, si vibaya. But now also, be somewhere where you are safe. Yeah.
So at the end of the day she is remarrying, na ule mtu anamuoa amependa wasichana wake watu wazima, amewapenda kabisa. Wasichana wake wanatoshana na mimi na amewapenda. Akothee pia ameolewa. You see, in Kenya we have seen a lot of people are getting married. Hata kina Barei wameolewa. And not only those, hata watu wengine wameolewa, wameokoka, wameolewa. So naweza sema ya kwamba mimi ni mimi, maybe I've never gotten interest of getting married again. Hii yote mnaonanga ati nataka bwana, hiyo inakwanga tu ni kwa sababu watu wananiuliza sana, so nataka tu kuease it.
Lakini hauna interest mpaka
I don't have interest of getting married.
Okay.
I've never gotten interest of getting married again because of what I went through. I slept in the streets of Nairobi because of a man with my son outside almost 2 weeks. Sleeping outside kwa cold weather. So my kid mpaka mwezi wa 5 after kumzaa alikuwa na chest problem juu ya baridi yenye ilituingilia kwa street. Mimi niliozea kwa street, unakumbuka umezaa na operation. Ile uchafu lazima itoke. Haujapata supu, hujapata maji moto ya kukunywa. So kuoza, nilikuwa natoka uzaa. So I got a lot of frustration. Yes, I was treated, I'm fine, I'm okay, my kid is okay now. But I cannot just allow myself to go through what I went through. I know my friends who have gotten married again and they are happily married. I don't fear getting married. I just imagine myself getting to a marriage where my kid will not be loved, where my kid will not be embraced. I see also huku kwa nje, unakuta katoto kanaulizwa baba yako ako wapi. My son, I've never seen his dad. His dad has never bought anything for my son. His dad is, in fact, is a giver. He gives a lot of people things and he supports even children with school fees. But he has never even supported his child with school fees. I went even to court. He does not even support his child with food, with anything. Even when we were suffering, I went to court. And when you go to court, he will give like 2 months. And then anataka tena urudi tena kwa court useme haja tena hajatoa. So I felt it's like so tiresome, and so tiresome. Why will you remind somebody how to take care of his own blood while you were celebrating kwa uwanja? Hallelujah, machi ilikuwa imeshika. Eh? Kulikuwa kumewaka moto, lakini wakati matokeo yanatoka, unakuta atu celebrate matokeo ya mechi. So unaleta lawyer pale, unaleta marefari na pia intimidation. Anani intimidate kwa koti. Me, I got tired of intimidation. And also when you go to court, kama mlikuwa mmeoana na mtu na anakuintimidate, it becomes so toxic. It becomes, I used to feel a lot of acidity. I used to feel so heartbroken again. I used to feel the wound is like iko imerudi. Nilikuwa na feel so hurted. I used to feel like nikaa saa hiyo ndo, yani nilikuwa na feel imeni bruise again. Since I stopped going to court, I think I felt a lot of peace in my heart because I don't meet him, I don't see him, not because I hate him. Me, I don't hate him. I told God to give me peace and I forgave him 2015. 2015, we left each other 2013. And at the time, God gave me grace to forgive him. Totally forgiving him and letting him to go. It is 2015. God told me that you cannot see me with a dirty heart. You will never see me with a dirty heart. And ulikuwa unapata niko na carnality, niko na carnality mind, ukinikosea kidogo nakasirika. Yani nilibeba stress huko nikakuja kuiletea watu, you understand? So nashukuru Mungu kwa sababu I think unanionanga niko happy sana. Hiyo happiness unaonanga is because I allowed God to work in me. In fact, it was so hard even to keep even women friends. From that heartbreak, it was so hard because I went home, my parents were not receiving me well. It was so hard. The stress was so much because you know Kambaland, people don't like seeing their girl umeolewa juzi, Tena unatoka, wanaona ni kama ni wewe hutaki ndoa.
Tena unatoka.
So kwa hiyo concept unajua baba yako haelewi, analewa sana. Yani unapata wazazi wamepatwa ni torture ama ni nini? Yani mamangu haelewi. Then my mom died even after 3 months tumeachana. And then people could just say I'm an Illuminati, ni mimi sacrifice my mom. It was a lot. I was just daily in prayer center in Katoloni praying for me and my son to survive. So I've been in battle for many years. And I thank God because since I stopped thinking about how can my child be helped by his father, myself, God gave me peace and God started supplying all our needs according to his riches and glory. Peace of mind, I can just tell people who are outside there, peace of mind is what you need.
Mental health is what you need. I have written a book about healing mentally and healing spiritually. I've written it. I've never released because I've been busy, but I will launch it very soon. Healing mentally, it is healing your heart. Ikiwa wounded, hata utapelekeanga wound watu wengine. Wakati kwa street unaenda kule kazini, ukikosewa kitu kidogo itaamka ile hasira ya zamani na ina ruin a lot. So I can just talk to people who have been there and you have been wounded, na hiyo wound ikakukosea a lot of things. You know, nani Trudy, I've been talking a lot because when we were left, we are in the streets. You have to beg a lot. And then from begging, you go to start, you are in ghetto. When I came out of home, nilijirudisha Nairobi. Sina mbele nyuma, sina nyumba. Ni mama tu alinihost huku Nairobi mwenye tulikuwa naye. Ndio nasemanga wakati unaishi na watu, ishi na watu vizuri. Ishi na watu vizuri.
You never know.
Mimi kama ningekuwa tu naishi na watu vibaya, ningekuwa kama ule mtu unasikianga Bethsaida, Biblia inasema kuna mtu mwenye alikuwa ameachwa nje ya maji, alikuwa 38 years ama 28, 38 years. Amekaa hapo nje, amekosa mtu wa kumrusha ndani ya maji kwa sababu he had no relationship with people. Huyo ni ule mtu ukimchukulia nguo kwa kamba, anasemanga umeiba pegs. Huyo ni mtu hata gari yake ikitoka mguu huwezi msaidia kuinua hiyo gari, hata ikikwama huwezi msukumia kwa sababu ako na roho chafu. So wakati mimi nilikuwa kanisani nikiserve and I was married, I loved everyone. And there is this woman who was, she used to pray for us in the church. She was an intercessor and she is a nurse. So she used to pray a lot. So she could go intercede, and then me as a praise and worship leader, I start the service. So we could work like that. So when I was in the streets, she is the only woman who could visit me in the hospital. When this guy could beat me, I'm in the hospital. She is the only woman who could just come and even give us a support. And sometime mume wangu alikuwa ananifukuza nikiwa na mimba. Ilikuwa inabidi tu nitoke nitafute huyo mama naenda kwake. So wakati mimi nimetoka pale nyumbani, nimekuja nimempatia ule mama mtoto, niende nitafute nyumba maybe ya mabati ama mahali tu pa kukaa, pali naweza lipa nikipata do, ghetto. So wakati nampatia mtoto akaniambia keti tu chini utulie kidogo. Nikaona amepeleka mtoto wangu bedroom yake akamlalisha huko na akaniambia, "You will live here until you get means za kusurvive." I lived there like 3 to 2 months and I was able to stand again. Immediately that, hata sikuwa nimepona by the way. I entered our church. Nikaajiriwa pale 9000. In fact, majaribu yakija, unashusha bei. Unaangalia. So wakati wa zamani nilikuwa nalipwa pesa mingi, lakini mtoto amekuja. Mtoto sina house girl. Naenda na mtoto kwa ibada. Naenda na mtoto, mimi ndio praise and worship leader wa Morning Glory, lunch hour na jioni. So nikiwa na mtoto sitafanya vitu zenye nilikuwa nafanya, kuarrange viti, kufanya vitu mingi, kuenda kwa kompyuta, kuangalia vitu za ministry venye zinaendelea, no. So ilibidi sasa nikuwe naenda service ile ya asubuhi. So hiyo 300 per day, si unajua hiyo ni 9000. But at least it helped for us for a time to pick up. And I thank God because of the people who stood with me.
Okay.
And having a fellowship with people is very important. And now, like the way you are saying I'm crying on social media, I'm not crying. I'm just me.
Yeah, so before now you answer that, Justina, it's your first time like sisi kuona unakuja ku apologize pale kwa media, kuja unasimama pale una mention wale watu wenye ulikosea and to be precise tumeona umemention hapo Andrew Kibe, umemention hapo Pastor Ezekiel, Eric Omondi, the likes of kina Ringtone. Also watu wamekuwa wakiulizia you, wewe na Ringtone kuna venye mko close. Right now Ringtone hapatikani. Maybe umepata nafasi ya kuzungumza naye and also now utuambie kwa nini unawaomba msamaha, and also you can also ask them for that apology here now on camera. Kwa hii kamera ya Trudy.
Now, wakati nimekuwa nikichunguza moyo wangu 2023, hata ukiangalia wimbo wangu pale mwisho unasema natembea kwa neema. Na I didn't want to live in drama in 2023. I don't want controversy. I don't want any clout chasing or anything. I just want God. So nikaona ni vizuri kama kuna mtu nilimbash online. Unajua mimi nilikuwa nakujia mtu yoyote mahali yako. In case ukosee mtu, mimi nakukosea pia. Na kukujia. I'm sorry kwa wale ambao mlifeel nilienda overboard. Kama Andrew Kibe alikuwa anatusi watu, nakumbuka, anawaita motherfucker, labistic shit, kanothia, ganothia, kafukusui. And then it looked like intimidation. And I had to come for him.
Yeah.
Na nikamwambia, you know what I said. So I just say, Andrew Kibe, please forgive me. Wherever place you are, just forgive me.
Forgive me, I don't want to live with grudge with anyone. I watch his YouTube channel.
So do you feel vitu zako hazisongi because of them, of maybe uliwakosea?
It is hilarious. Pastor Ezekiel naomba anisamee kabisa. Naomba Eric Omondi pia anisamee. Wakati Eric alisema wasanii wa gospel tumelala, I felt anatubash sana na yeye hajaokoka. And then also yeye mwenyewe pia anavaa, yani mavazi yake ilikuwa inakaa ya gay, as in like the way he was dressing ilikuwa inakaa ya mumama. So I said that I'm sorry, very sorry, Eric Omondi, I am sorry. You know very well Eric have helped me to rise where I am today. He has been posting my music in social media. In his social handles, he have a lot of following. So I was able to get a lot of people from him. So I don't want to live with hatred with Eric. He is my friend. I don't want to meet with him akiwa MC mahali ashindwe kunipea mic kwa sababu ati tuko na grudge. Na tumekuwa tukimeet na yeye na unakuta kuna hiyo tofauti. So naomba tu Eric, tafadhali, just forgive me. Kuna mtu mwingine watu wasichana wa Gulf, you remember kuna wakati tumefanya interview na Mungai Eve. Tulikuwa tunaongelelea ni scenarios ngapi zinaweza fanya msichana kule Gulf akauawa, kwa sababu wasichana wengi walikuwa na raise issues, watu walikuwa na raise issues, wanataka kujua ni nini inachangia pakubwa wasichana kule Gulf kuuawa. Mi nikasema unaweza kuwa msichana alipelekwa kazi na pahali alikuwa anafanya akateswa mpaka akakufa. Wengine maybe yani wakangojekea kule na wakakosa kupelekwa hospitali wakakufa. Nilieleza scenario mingi na nikasema pia kuna wale walienda kule na wakatoka kwa zile nyumba walipelekwa na wakaanza umalaya kule na ndio wanauawa katika zile scenarios wanafanya. Na I'm sorry kama niliwakosea wasichana wa Gulf, na niliwakosea kweli kusema hivyo, kwa sababu vile ilipresentiwa mtu alikata tu hapo na akaandika Justina Syokau amesema wasichana wa Gulf walienda kufanya umalaya. I'm very sorry. Mi nilianza kwa house girl job in Nairobi and I cannot imagine myself bashing another house girl or somebody who is working as a house cleaner or something. So naomba tu wale wasichana wa Gulf wako huko, hata uwe wa Tanzania, uwe wa Kenya, uwe wa wapi, naomba unisamee. Naomba unisamee kusema hivyo kama ulikwazika, naomba unisamee. Na wale ambao kuna wengine waliniambia hawatawahi nisamea, tafadhali munisamee. Na kuna juzi wakati wa pale Disemba nikaanza TikTok. Unajua mimi ni mama, so TikTok it was not my thing. So I started TikTok account in 2020 and it was really doing very well and it had a lot of followers, but I didn't know how to do. I was tired of posting, and I had 2 million followers. So sasa nikatoa hiyo account, nikaona inanichokesha na inisaidii. Then juzi December I started my TikTok because watu wananiambia TikTok una trend sana, nyimbo ya 2022 watu walifanya challenge sana, na nashukuru wa TikTokers, they have made me. 2020 sikuwa najua ni wao walinifanya hata niingie TikTok because walitengeneza, yani walifanya challenges mingi Kenya. And through the social influencers and whatever, I was able to trend big time in Twitter and everywhere and all over the world, because I have been in CNN News, I've been in BBC interviews and stuff like that. I've been in Tuko, I've been in all the TVs, Trend Show, Citizen, I've been all everywhere. So I can just say, naweza sema ya kwamba kwa wale ambao maybe walifeel nilienda overboard, wanisamee. Sasa kuna hii juzi wakati nilianza TikTok, niliona nikiposti kitu haisongi. Nikiangalia Nigerians venye wanafanya TikTok zao na hapa Kenya naona wanafanya tofauti. Unaona mtu anaweza kuwa tu anaweka yani muonekano wa TikTok ni tofauti na wa Instagram. Na wa Instagram ni tofauti. So mimi nikaeka tu cushion na nika video. The first video got in 1 hour, it got 1 million views. In 3 hours, it got 5 million views. So it was going viral all over. And I got a lot of followers immediately. So I felt this is a good content. It was just content.
Kama kuchase nayo clout sasa.
Yes. I didn't chase. I was not chasing. I was just doing back to back content.
But what were you doing, Justina? You are not, you lied to us that uko na
I was not lying to you. I was doing TikTok challenge.
But you never
Something to entertain you. TikTok, you do entertainment. You do something to furahisha watu.
But you know everybody believed umeongeza nyash because you never came ukatuambia you creating content.
Social media.
You just said, you know, I've decided to.
Hapana, creating content, you have to, like saizi umeona movie nimeact Mother in Law from Hell, kuna ingine nimeact over Overprotective mother, ule mama mwenye akipata kijana yake na msichana anampiga kofi, anamtoa pale, msichana ndio mwenye makosa, unaelewa tu, unaelewa tu penye tunaipiganga.
Mm. Mhm.
Sasa kuna acting, kuna comedy, kuna tu challenge tu twa mtandao twingine, usipokuwa na kitu attractive haisongi.
Mm.
So I was just looking on content which can vuruta watu haraka, and I saw Kakushion.
Mm. Mm. Kona hiyo ndo kukudha ile.
And then we were doing, and it was really doing good.
Mhm.
And it was really giving me followers.
Mhm.
And what I needed is followers.
Mhm.
And now, I'm sorry, kwa wale ambao mulifeel it's like true. It was just content, continuing content.
So Justina do eh eh
Nilifeel nilienda overboard. I'm very sorry. Wale ambao waliona nimeweka makalio, hiyo ni content, ni kama TV.
mm.
Unaweza ona mtu ni blind na kumbe in real life akuangi blind, anakuanga amewekwa kitu ya kumfanya act kama blind.
Mm. Mm.
So you understand?
Mm. Mm.
So it's like kuna acting, kuna skit, kuna vitu mingi sana unaweza fanya zikakupatia kazi kama msanii, kwa sababu I'm sorry, kwa wale ambao wa Kristo, mostly body of Christ, walifeel nilifanya makosa sana kuongeza.
Mm. Mm. Mm.
I'm very sorry.
Lakini haukuongeza, si umeshasema ulikuwa unafanya una create content.
Si kuongeza. Si kuongeza, ni content. Nilikuwa na create content interesting na watu walifurahia by the way.
Eh.
Kwa Kenya walikuwa wanacheka, wanafurahi, wananiambia iendelee. In fact watu ndio walikuwa wanafanya hata wananimotivate.
Justina, unaona kuna watu watakubelieve in case like right now sasa uko hapa unalia ukiomba apology, uko sure watu watakuamini now that you...
Unajua mimi hata mtu asiponiamini sina shida, as long as my ways with God are clean. Mi saa hii nimeamua kusafisha, unajua kuna kusafisha luku na kuna safisha njia zako na Mungu. I'm a born again person. I'm a preacher of the gospel of Christ through music. And I want to be having that connection with God the way I had.
Yeah.
Saa hii inachafukanga kwa sababu watu wengine wananitusi, unapata hata saa ingine unasikia hata nguvu ya kwenda church imekosekana.
Mm.
Like for some time, for some months I've not been able to go to church because maybe mtoto wakati mwingine ako hospitalini, saa zingine we are not able.
Mm.
But pia kuna wakati mwingine una feel you are tired of the journey.
Mm.
So I'm just praying that Kenyans will forgive me. I've gone back to church and I will never stay out of fellowship. I felt I'm offended so much and I went away from the presence of God.
Mm.
So naomba tu watu wanisamee. Hautaona drama tena kama mnakwazwa na hizo TikTok zangu zikiwa hivyo, hiyo content kama inawakwaza, hamtaona content kama hiyo tena, hamtaona content ya marriage tena kama inawakwaza wa Kenya, hamtaona content ambao ni ya controversy.
Mm. Mm.
Hata Eric akifanya nini sitauliza.
Mm.
Hata nani, unajua mimi naendanga na trending.
Don't get emotional. Najua don't get emotional.
No, I will not. So mimi naomba tu Trudy, kwa wale ambao mlininyima opportunity ya kazi, kwa Wakamba also, Wakamba hawakuelewa, walikuwa nasema oh, unaaibisha Wakamba, unaaibisha familia ya Wakamba.
Don't get emotional. Yeah. Mm. Mm. Mm.
Mimi hakuna mtu niliaibisha, mi I was creating content na watu wana celebrate hiyo content. Hata Wakamba wenyewe wananipigianga simu tu akiniambia iko sawa. So unakuta tu kuna watu wadogo tu, watu hata watu 10 wanaweza kuwa wanakuchukia. Hata msanii mwenzako tu anaweza kuwa na beef na wewe, hataki uinuke, hataki uonekane, anataka kukufunika na ubaya, anataka cloud of shame on you. Anataka usipewe kazi na usiaminike. So ataandikanga everything negative about you. Mtu ataenda interview, afanye interview mbaya, mbovu kukuhusu ili apate views. Watu wengi wana crowd chase na mimi kwa sababu nimejulikana, najulikana kila mahali. Si Ukambani peke yake, Kenya mzima and also abroad. So mimi naomba tu kwa wale ambao watu wananijua, mi ni mtu wa kuworship. Na mimi I'm just back to church. Tafadhali mnisamee wachungaji. Body of Christ iko constructive na bishops, apostles, evangelists. Mimi hata sasa Trudy tunasimama na wewe hapa. This is I've been in prayer for 40 days.
Mhm. Umemaliza?
Si huko Shakahola lakini.
Umemaliza?
Eh?
Umemaliza hizo 40 days?
Yes, and that is why I'm coming out to confess to people and tell them that I'm sorry.
Mhm.
To people to tell them I'm sorry. In fact, nilimaliza last week. Lakini sahii bado tunaendelea maombi. Kuna watu hata pia tunaomba na wao kwa Zoom.
Mm.
Juu wananipenda na wameniambia nitubu.
Mm.
Na pia niliona it's good because I did all these things in social media. Niwaambie tu.
Okay, so Justina, tukimaliza now that
I'm very sorry for that. Kuna watu pia wanachukianga nails zangu, wanasemanga nails zangu si za born again person. Tafadhali mimi hizi ni kucha tu. I just love nails. I'm sorry.
Mm. Mm.
I'm just a woman who love beauty.
Okay.
Kuna watu wengine wanasema oh, 2021 I was not sick.
Wewe unajua nilikuwa mgonjwa. Ukiangalia ngozi yangu, mimi nakuanga mweusi in natural way. So ukiangalia ngozi yangu unaona ni mgonjwa. Mimi ngozi yangu ilipata shida. Kwa nini? Sio kwa sababu ya mkorogo. Unajua watu wengi wanasemanga ni mkorogo nilikuwa nimepaka
Wewe hutumia mkorogo lakini? Hujaitumia?
Sijaifikiria kutumia.
Okay.
Mi nakuanga kienyeji Promax. In fact natumianga herbal soap inaitwa Samona Herbal Soap. Na nadhani unaonanga nikiuza. So mi sina mkorogo. Na nikiamua kukoroga nitakuja niwaambie mkoroge pia. Lakini kwa nini niwaambie mkoroge while I'm not? Hiyo ni dawa nilipewa na watu wengi hata wameaffectiwa na dawa. Si mimi Kenya peke yangu nimeaffectiwa na dawa. Nilipewa tu dawa kama vile unaweza enda hospitali tu ukapewa dawa wrong. Ikakureactia, maybe mwingine aireact kwake. So hiyo dawa venye ilireact ikajaza, niliambiwa toxins in the system ziko mob. So ndizo zilikuja nje. So ukapata sasa zimeleta si pimple as such. Juu hiyo kitu haina uzana, haina maji. So zilikuwa tu vitu juice, ma growth. And then watu walikuwa wananiambia nimerogwa kwa sababu event ingine nilikuwa nimefanya huko Machakos kubwa 2020 ya Justina Hope Initiative. Watu walikuwa wananiambia hiyo umerogwa sijui nini. Mimi wacheni niwaambie kitu yenye yote tunatibu hospitali inatibu. Mimi I will never say nimerogwa na mtu kwa sababu mimi nimekuwa nimeokoka and God protects me and the blood of Jesus ina protect. So mimi sijarogwa na mtu. So hii ni ugonjwa tu na nashukuru Mungu niliweza kupata clinic ambayo ilinitibu. Nilikuwa naenda mahospitali sikuwa napona by the way. And that is why it became chronic. Ndio sababu watu wanaonanga hizo spots. Wakati huu sasa haikuji. For 2 years I've not been in medication of anything. Like 2022 nimekuwa sawa. Hii mwaka hata saa hizi nimekuwa sawa. I just glorify God that sijikuni and I've not felt anything. My kid ndio tu amekuwa mgonjwa but hajakuwa mgonjwa skin disease ama anything like that. Ni vitu tofauti. But nashukuru Mungu kwa sababu my kid is so strong. He is so strong.
Okay.
Yeah.
So Justina, tunamaliza. Labda now what should we expect from you?
We are praying by the way, my kid.
Because
Naomba Mungu mtoto wangu asifike miaka 10. Anafika miaka 10 August 4th. I'm praying my son will not see his birthday sick, struggling. Just if you are outside there, you are born again. And you know me very well and you love me. Just comment in the comment section utuambie kama unanipenda, kama nyimbo zangu zenye na profesa ingi kama zinakusaidia. Pia mniombee tu, mniombee. I'm back to church. I'll go through mentorship again. I think a lot of things in social media. Social media nadhani sitakuwa natusi watu anymore. In case ulikuja nikakubasha ama tulikosana, we ni mchungaji tumeshaikosana, ukinicorrect maybe because nilikuwa so kano. I don't know how. I don't know how. I don't know what happened to me.
So Justina sahi amechange.
Yeah.
Okay. So
Mimi nimechange. Naomba watu tu wachukue namba yangu kama uko na kanisa na unataka kuniitia mkutano ama unataka tuombe pamoja, unaweza chukua namba yangu ukaniombea ama ukanitumia text ya kuniencourage ama tu ukaniambia chochote in case hata unajua hospitali naweza peleka mtoto wangu maybe iko better than where I am taking, because when I did the interview about my skin is when I got a doctor who treated me in 3 weeks I was okay. So I can just say in case mtu unajua kama nimeshaikuwa mgonjwa and then your kid you bring him and then ako mgonjwa, watu wanasema unasema mtoto ni mgonjwa ili upate sympathy votes. I don't need sympathy. Already I'm known. Some people are saying ati unatafuta cloud.
Yeah, actually hata hii story ya kulia pia wanase ya.
Already I'm known. I'm famous. Why will I seek another fame? And now I don't want view, yani sitaki energy mbaya. Nataka tu positive energy. Sitaki kuwa nashindia kulia huku kwa mitandao juu mmenitusi. Tafadhali tu nisipokeeni watu ambao mmeokoka na watu wote wa biashara ambao tuna advertising mashamba na wao. Sijaacha kuadvertise by the way. Advertisement is my job, influencing is my job. Watu watakuwa wananiona nikiadvertise product tofauti, na kama uko hapo na ulikuwa umeniitia kazi na maybe singefanya kazi kwa sababu nilikuwa na mtoto mgonjwa, tafadhali nirudishie hiyo kazi na unipe hiyo kazi kwa jina la Yesu. Kwa wachungaji ambao mnahitaji kuniita kwa kanisa yenu, naomba nikuje. Mimi ni mwanampotevu enyewe, nilipotea nikaenda kwa anasa, nikaenda social media ikaniharibikia. Uliona hata watu wa TikTok, kuna wale ambao yani wanaingia TikTok wamepata following na kutusiana. So I think pressure too. I succumbed to pressure. I'm sorry. And I pray those people who are watching me, don't succumb to pressure ati unataka kujulikana, unataka kuwa up of the, you want to be talk of town, unataka kutrend, so you are doing anything to make a name.
Sawa sawa.
No, don't do it. It is not enough.
As in like unaachangwa ndani yako bado ukifeel it's not worth it.
Yeah.
So mi naomba relationship yangu na Mungu ikuwe sawa, na mniombee. So namba yangu ya simu kama unataka kuniita kuimba anywhere in Kenya, anywhere in abroad, anywhere. I'm ready to travel anywhere. Hata kama si Kenya, hata kama ni wapi, globally I'm ready to travel. Nitaenda kupeleka injili ya Yesu. Nilipoimba Tioro uliona nimepotea. In fact that time mtoto alizidi kuwa mgonjwa nikatoka. Nataka kuongea kuhusu song yangu ya Tioro. Kikuyus, all the Kikuyus who are watching this song, God bless you so much. You really supported me. You really supported me when I did a Kikuyu song. Ruo rwa ngoro no Ngai ũmenyaga, mbara ciaku nĩwe ũkũrũagĩra, arĩa metagĩrĩra gũthira gwaku, we ndũgũthira wĩ mbeũ ya Ngai. Ti ũhoro ona makũcambia, ti ũhoro na makũrume, wega wa Ngai ũrĩ igũrũ rĩaku, wĩ mũrathime na ndũngĩrumĩka. Hĩndĩ ĩrĩa mbara cianenea, Ngai okaga akagũtwara level ĩngĩ. Ndũgetigĩre na ndũkamake, ũkwarĩrwo metha mbere ya thũ ciaku. Kuna wimbo pia nimeimba ya worship nikasema,
Yeah,
wakati kama huu ni wewe wanielewa. Watu hawajui ni yangu, wanaimbanga kanisani.
Lakini wajui ni yako.
Wakati kama huu ni wewe wanifahamu. Oh, I give my situation to you. Jesus, I give my situation to you. Wewe unazo nguvu za kuondoa kuchekelewa, tena una uwezo wa kuyafuta na madeni, waondoa aibu, unafika utukufu, wekutana na haja ya moyo wangu. Yesu we kwako, kwako Bwana.
We, Justina, hatutamaliza interview.
So, na pia kuna wimbo ya Kikamba niliimba ya kusamehewa, inaimbwa Yesu ndambia, inasema Yesu nisamee dhambi zangu na unioshe na damu yako.
Eh.
Yesu nisamee dhambi zangu na unioshe na damu yako.
Wacha, wacha.
Yesu mbekea na isiakwa noindambia na nthakame yaku Yesu. So naomba watu wanisamee na waende YouTube, subscribe my YouTube channel, naitwa Justina Syokau 2020.
Aya, wa watch
Facebook naitwa Justina Syokau 2020 and also Instagram naitwa Justina Syokau 2020, TikTok naitwa Justina Syokau 2020.
na TikTok.
Please follow me. I will never crowd chase again. I will never be a drama doll for anything. Let me just serve God. Please pokeeni mimi.
Justina, hey, Justina, Justina, yani unataka kulia, don't cry. Do not cry. So guys, mpatie nini, Justina ashaanza kulia na tunamaliza interview. Ndo hii, shika, shika nini? Shika Justina, don't cry. It is well. Hii interview imekuwa too long and I wish you all the best. Watu washasikia. Justina amechange. So si vile mlikuwa mnamuona, she's a changed person, she's a new creature. Na saizi, let's go watch her music. It's a nice song. Guys, make sure you subscribe to this channel. We are road to 100K subscribers. I love you so much. Behind the camera, I have my super director, Gypsum Daya, handsome boy home and away. Love you. Bye, guys.